Naam, karibu tena katika chaneli yetu kwa mara nyingine tena. Leo nimekuletea kitu cha ajabu kidogo. Leo nimekuletea jinsi ya kuweza kujua ni mwaka gani ambao unaweza ukafariki dunia au unaweza ukapoteza maisha. Sijakuletea siku ambayo utakufa wala mwezi utakaokufa, ila nimekuletea ni mwaka gani, na hii ni kutokana na mambo yako unayoyafanya ama kutokana na taarifa zako ambazo utakwenda kuzijaza hapo mbele katika application ambayo nimekuletea itakupa kutokana na mambo unayofanya. Labda unaweza kuwa ni mlevi, unaweza kuwa unavuta sigara, unaweza kuwa ni bodaboda unaendesha chombo cha moto kwa kasi, unaweza kuwa unakula labda kila siku ni nyama ama kila siku unakula mboga za majani, ama kila siku unatumia pombe, sijui unafanyaje. Kutokana na mambo yako unayoyafanya ama kutokana na lifestyle ama maisha yako ya kila siku, basi application hii itakwenda kukupa kwamba ni mwaka gani unaweza ukafariki. Application hii ni ngumu kidogo, kwa hiyo sasa imebidi tuwe watu wawili, mmoja akiwa ananifafanulia kwamba kutoka katika Kiingereza kwenda katika Kiswahili, na wewe tunakuelekeza hapo mbele. Lakini kama unajua Kiingereza, ruksa kuiskip video mara baada ya kujua application. Lakini kama hujui Kiingereza vizuri na kama huwezi kujaza hayo maneno, ni vizuri ukaangalia mpaka mwisho. Najua video inakuwa ina dakika nyingi, inaweza kuwa na dakika 40 ama 50, lakini vizuri ukaangalia mpaka mwisho, kwa sababu tunaenda tunachambua yale maneno, pia tunaenda tunakufafanulia kwamba haya maneno yanataka nini, inakuwaje, ujazaje, lakini pia ufanyaje. Mambo mengi sana nimeongea kwenye video leo. Niko
na Fire Intes kutoka Sauti ya Sifa Film. Nitasaidia baadhi ya maneno kutafsiri maneno ya Kiingereza ambayo kidogo yanasumbua sumbua watu. Sio mbaya kwa maneno nitakayokuwa nimekosea, samahani, lakini nitakuwa sidhani kama nitakuwa nimekosea sana.
Jaza kila kitu cha ukweli. Hapa naambia kwamba nitaweza kufariki tarehe 18, si ndio? Yaani wananikadiria tarehe, lakini hizo tarehe sio kweli. Wewe chukua tu mwaka. Mwaka huu hapa wanasema kwamba ni 2000 na ngapi?
2103.
Na sasa hivi tuko 2000 na ngapi?
2025.
Kwa hiyo na kama vile bado miaka mingapi?
Kama vile una miaka kabisa, kama vile kwa makadirio hapo ya haraka haraka una miaka karibia 80 hivi.
80. Naam, karibu tena katika kioo changu cha simu kwa mara nyingine kabisa. Leo nimekuleta hapa katika kioo changu cha simu kwa ajili ya kugundua application ama kwa ajili ya kugundua application ambayo itatupa mwongozo wa kuweza kujua je, kutokana na vitu tunavyovifanya, kutokana na mambo tunayoyafanya, kutokana na lifestyle yetu ilivyo, tunaweza tukaishia mwaka gani ama tunaweza tukafa mwaka gani, ama kutokana na mambo yako unayofanya unaweza kufa mwaka gani. Hii application haikupi wewe siku yako ya kufa, ila inakutabiria mwaka wako wa kufa kutokana na vitu unavyovifanya. Aidha, unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao unapenda sana kutumia vilevi, unapenda sana kutumia sigara, unapenda sana kufanya ngono, unapenda sana yani kurukaruka, mara unapenda kuendesha vyombo vya moto hivyo, mara yani unapenda ugomvi ugomvi. Sasa hii application itakupa njia ama itakupa mwangaza kutokana na mambo yako unayoyafanya, basi utakufa mwaka gani. Sasa application yenyewe inaitwaje? Tutaifungua fuzeni. Baada ya kuifungua, usikate video hata kidogo. Kuna maswali unatakiwa uyaweke ama kuna majibu unatakiwa uyajibu ili ikupe mwaka wako ambao unaweza ukafa. Yani kutokana na mambo yako unayofanya, mwaka huo ukifika, basi utakuwa upo katika hatihati ya kufa. Kwa hiyo basi baadhi ya mambo mabaya uyapunguze. Cha kwanza kabisa tutakwenda kuelekea katika Play Store ama duka la Google moja kwa moja. Play Store ni hii hapa ambayo unaipata kuiona hapa, ambayo unaiona hapo katika kioo chako. Basi wewe cha kufanya utabonyeza hiyo Play Store moja kwa moja. Yes, mara baada ya kufika hapa katika Play Store, basi pale chini kuna search ama search yako ikiwa juu ikiwa pembeni ni sawa tu. Bonyeza kuna search, andika Desmeter. Yes, Desmeter utaandika hivi Des, aha, kama hivyo unavyoona hapo metal. Yes, ukishaandika hivyo Desmeter, basi uta search. Baada ya kusearch Desmetal, then itakuja kama hivi, lakini then ukiona inaleta vipengele kama hivi, Basi tu we andika tu hivi dead clock, dead clock, andika dead clock, clock, alafu search. Decimeter itakukatalia, lakini andika dead clock kama hili neno ambalo unaliona hapa juu. Ukishaandika hivyo dead clock, kuna kitu kimoja ambacho kinafahamika kwa jina la Death Clock. Hii Death Clock ni application ambayo itakuwezesha we kujua ni mwaka gani ambao unaweza ukafa kutokana na mambo yako unayoyafanya. Nisikilize ndugu mtazamaji kwa umakini, haikutabiri siku yako ya kufa, ila kutokana na mambo unayoyafanya itakupa mwaka wako wa kufa ama mwaka wako ambao unawezekana ukawa ni maisha yako ya mwisho. Basi utaibonyeza hii. Ukishaibonyeza kwako utakuta umeandika installing, lakini kwangu ameandika uninstall pamoja na neno open. Kwa ajili gani ameandika neno open pamoja na uninstall? Kwa sababu nisha installing, yani nisha download. Wewe utabonyeza hilo installing, itaanza kujizungusha. Baada ya kujizungusha, basi na itakuandikia open, utaibonyeza, yani kuifungua. Hii inaitwa Death Clock. Sasa baada ya kufunguka hapa, basi hii application moja kwa moja itakuwa ipo katika lugha ya English ama Kiingereza. Sasa kutokana na mimi mwenyewe kwamba ni moja kati ya watu ambao nafanya uchunguzi mkubwa sana hasa katika mitandao ya kijamii, hasa kupitia smartphone ama simu yangu ya mkononi, basi nakuwa na uwezo mkubwa wa kugundua vitu kama hivi, lakini sina uwezo wa kusoma Kiingereza, yani kufafanua Kiingereza. Naweza kukisoma kama kilivyo, ila siwezi kujua maana yake. Hapa kuna neno moja ili hapa limeandikwa it is your fine countdown. Usistop hii video wala usitoe kama haya maelezo hujajaza, itakuja kuletea shida. Tunajaza haya maelezo ili iende kutupa mwaka ambao mimi naweza nikafa ama wewe unaweza ukafariki. Yes. Nikishajaza haya maelezo na wewe utajaza yako kama ninavyojaza mimi, ila yako yanaweza kuwa tofauti na haya. Sasa hapa niko na mtu mmoja hapa ambaye anafahamika kwa jina la, yes, anapenda kujiita Fire Intense. Leo atakuwa akinitafsiria hapa, yes, maneno haya hapa. Neno la kwanza kabisa hapa tunakutana na neno jekundu ambalo hili neno linaitwa it is your final countdown. Yes, Fire, hilo neno linasomekaje ama kwa Kiswahili inakuwaje?
Ni kujaza kuhusu nukuu zako, yaani maelezo.
Ah, jaza nukuu zako au unaweza kuita maelezo, si ndio?
Eh.
Sasa hii personal inamaanisha nini?
Person maana yake ni mtu.
Ah, kumbe ni person. Yaani maana yake ni mtu.
Yeah.
Lakini hapa naona kwamba kuna
Gender.
Gender.
Yeah, ni jinsia.
Yes, jinsia. Kwa hiyo hapa kuna select, tukibonyeza hivi tunakutana na maneno matatu haya.
Mawili.
Mawili, kuna select ambayo ndio ipo hapo, afu mawili ndo haya na female.
Male Yes.
Kwa hiyo mimi nitajaza jinsia yangu.
Yeah.
Tajaza. Kwa hiyo hii male inamaanisha nini?
Male ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa kike.
Female Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kiume, male. Okay, ndugu mtazamaji, wakati tunajaza hii unaweza ukadownload hii video ama wakati unatizama mpaka mwisho unaweza ukalili vipengele hivi ili na wewe ujaze, kwa sababu ipo katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo yani usitoe video hii hata mara moja. Tunaenda tunajaza hapa, tukishajaza ya mwisho kabisa itaniambia mimi nafariki mwaka gani, ama inatabiriwa kwamba kutokana na mambo yangu ninayofanya taweza nikafa mwaka gani unaokuja. Sasa hapa chini kuna neno dobi, lakini mbele kuna MM, kuna DD, kuna YY. Hii Y inamaanisha nini labda?
Hiyo Y ni imesimama kama vile miaka, umri.
Yes, sasa unaweza ukawa unaongea kwa sauti ili waweze kukusikia. Y inamaanisha nini hizo YY?
Inamaanisha year, yani umri.
Yani tukibonyeza hapa tunakutana na, yes, tukibonyeza hapa bwana tunakutana na miaka. Kwa hiyo hapo kwenye YY utajaza wanasema mwaka wako wa kuzaliwa. Umezaliwa mwaka gani? Yes, utajaza hapo katika application yako mara baada ya kuweza kuidownload kutoka Play Store. Mimi nimezaliwa mwaka huu hapo, ni kijana mdogo tu kabisa, ninaweka vitu vya ukweli hapa, inatakiwa uweke vitu vya ukweli. So kuna DD, tukibonyeza hii DD, yes, hii inamaanisha tarehe. Yes, ni vitu tu vya kujiongeza. Hii ni tarehe kwa sababu inaishia 31, kwa hiyo utaweka moja. Lakini pia kuna MM. Yes, bila shaka hii itakuwa ni mwezi. Yes. Ni mwezi. Yeah, mwezi wangu wa kuzaliwa ndio huu hapa sasa. Yes, hapo nimeshaujaza kabisa. Kwa sasa ukishajaza hapo juu kuna persona. Yaani maana yake hiyo persona tumesema ni nini?
Ni mtu.
Yes, ni mwanamke ni mwanaume ama amezaliwa tarehe ngapi, mwaka gani, mwezi gani. Sasa hapa chini tunakutana na neno ambalo limeandikwa lifestyle, manake hiyo inakaaje?
Yaani mtindo wako wa maisha.
Ah, mtindo wangu wa maisha. Kwa hiyo hapa chini sasa ndo nakutana na maswali ama na vitu ambavyo natakiwa nijaze kwamba mtindo wangu wa maisha unaendaje.
Like, yes.
Sasa hapa chini naona hapa kuna place of birth. Place of birth. Hii inachukua nini?
Hii hapo inaitwa place of birth.
Aha. Ya, kumbe yes, ticha wenu Kiingereza ni kibaya kidogo. Usikate video hii, ukikata umekosa mambo mengi. Kwa hiyo inaitwa place of birth.
Yes.
Ya, hii inamaanisha nini?
Hii hapo inamaanisha mahali ulipozaliwa.
Kwa hiyo nikibonyeza hapa kuna select na kutana na neno wameandika select Asia, America, Europe, Australia, Afrika.
Australia.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa Afrika sasa hapa.
Yeah.
Kutokana na mimi mwenyewe kwamba ni Mtanzania. Natokea mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ni Afrika hii, Afrika Mashariki.
Of course.
Ya, sasa inayofuata hii ni what is your tobacco X nini wanasema?
Exposure.
Hii inaweza kuwa inamaanisha nini? Manake tobacco.
Tobacco inahusiana na masuala, yani tuseme hapo inahusiana na masuala yale ya sigara sigara au tunaweza tukasema matumbaku tumbaku.
Kwa hiyo sasa hii inamaanisha kwamba ni tumbaku bila shaka. Yaani manake ni masuala ya sigara. Lakini mbele wametuandikia select pia. Kwa hiyo tutabonyeza hii select. Yes, baada ya kubonyeza select wanatuambia kwamba tujaze vitu hivi. Kuna never. Hii never inamaanisha nini?
Never ni hapana kabisa.
Ehe, hii second hand smoke.
Mara chache chache yani.
Ehe, very le, la nini?
Rarely.
Very rarely.
Yeah.
Manake
Maana yake kabisa ni hiyo mara chache zaidi.
E of 10.
Mara kwa mara.
Very often.
Mara kwa mara zaidi.
Mara kwa mara zaidi.
Yeah.
Sasa mi naweka never kwa sababu sijawahi kutumia tumbaku wala situmii tumbaku wala sivuti sigara. Ndio maana yake hii.
Unaonekana.
Kwa hiyo sasa ndugu mtazamaji unaotazama sasa hivi utakwenda unajaza kupitia sisi kwa sababu hii ni lugha ya Kiingereza. Hadi mimi mwenyewe nimeomba msaada kwa mtu ambaye kamaliza form 4. Yes, mimi sijafika form 4 huko. Niseme tu kweli. Sasa hapa pia kuna hii neno hii imeandikwa how often do you consume? Hii inasomekaje kwanza hii?
How often do you consume alcohol?
Subiria kwanza ndugu mtazamaji, kama unavyopata kusikia. Oh. Emu isome tena hii.
Yaani ni kwamba how often do you consume alcohol?
Yeah. Ehe. Ehe. Hiyo emu itafsiri kabla tu sijaisema mimi.
Je, ni mara kwa mara unatumia kinywaji cha aina yani kinywaji ambacho kina kilevi ndani yake, pombe.
Ndio. Hii kwenye mara kwa mara unatumia kile, yani aina ya kinywaji ambacho kina kilevi ndani yake. Hata energy inaweza kuwa na kilevi pia, au unaionaje?
Hata energy ukizidisha inakuwa ni kilevi pia.
Energy kwa hiyo ukizidisha na yenyewe inakuwa ni kilevi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikibonyeza hapa kuna select, naona hapa ameniandikia kwamba never, sometimes, often, very often, unit nini?
Okay. Intoxicated. Intoxicated.
Inamaanisha nini?
Until intoxicated, yani tunaweza tukasema kwamba hapo Kiingereza kidogo kimeniruka.
Tusome hii ya juu hapa very often.
Yani mara kwa mara zaidi.
Lakini hii hapa mara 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 tu.
Mara kwa mara.
Mara kwa mara hiyo, alafu very often mara kwa mara zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kama unatumiaga kinywaji yani vilevi sana, weka tu ukweli hapa ili kwambie siku yako au mwaka wako wa kufa kwamba kutokana na vitu unavyovifanya ni mwaka gani. Weka tu ukweli kabisa. Lakini mimi hapa naweka sometimes. Sometimes inamaanisha nini?
Sometimes we kama umesema kwamba unatumiaga energy, kwa hiyo unaweza ukasema sometimes natumia vilevi, sometimes situmii.
Yeah.
Sometimes ni naweza nikatumia au nisitumie, yani muda mwingine.
Yes, kwa hiyo mimi waga kuna muda nakunywa energy ambao na energy na yenyewe inakuwa ni kama kilevi tu. Kwa hiyo nitaweka sometimes. Lakini pia kuna hii hapa yes ambayo imetupiga chenga kabisa hapa baada ya kuweka hii do you nini?
Engagement.
Ehe.
Hapo emfuta kwanza hili neno.
Ili neno sometimes niweke select ili watu waoneshe kwamba wanasemaje. Do you
Do you engage in unprotected sex?
Yes.
Yani ni kwamba kuna muda fulani hivi unaweza ukajihusisha na masuala yale ya kufanya mapenzi, tunaweza tukasema.
Yes, ama tunaweza tukasema kwamba ni masuala ya kufanya ngono au kujamiana.
Amna, ni tendo la ndoa linaitwa.
Aha. Hii ya chini nasomekaje hii?
Do you share needle for drug usage? Ni kwamba na wewe unashiriki katika kutumia zile sindano ambazo zina madawa.
Yes, turudi hapa kwanza, kuna how often do you consume nini wanasema?
Alcohol.
Ehe, kwamba kuna wakati unatumia vilevi au unatumia vilevi, mimi nitasema sometimes. Lakini hii ya chini tumesema kwamba do you engage Aha, ambayo sex maana yake kwamba kuna Unafanyaga matendo ya ndoa.
Engage in matendo ya ndoa.
Zeni hapa na penyewe itasema kwamba ni sometimes tu. Yes. Aha. La,
Do you share needles for drug usage?
Ehe, maana yake
ni kwamba yani yale masindano yale ni madawa, yani tunaweza tukasema madawa ya kulevya.
Ya, usinigie mimi majibu ninayojibu, jibu we majibu yako. Nadhani tunaenda tunakufafanulia vizuri ili uweze kujua mwaka wako ambao unaweza ukaaga dunia ama mwaka wako ambao unaweza kuwa ni wa mwisho kutokana na mambo unayoyafanya. Kwa hiyo hii wanasema kwamba hii ya mwisho hii ni kwamba je, uwaga unatumia madawa ama uwaga unachangia madawa yale masindano sindano? No, kwa upande wangu mimi ni never kabisa, yani hapana. Lakini wewe kama kuna muda uwaga unatumia na muda uwaga utumia utasema sometimes. Kama kuna yani unapenda kutumia sana, yani unatumia sana utasema very often, lakini mimi ni never. Yes. Baada ya kujaza hivyo basi tunaenda katika peji nyingine ama ukurasa mwingine. Unasema hivi, it is your final countdown. Hii inamaanisha nini?
Hii hapo ni kama vile lile neno ambalo tulilokutana nalo hapo awali.
Aha.
Ni kwamba kujaza nukuu zako.
Nukuu zangu.
Yeah. Alafu hapo tunaona kabisa kichwa cha habari kinahusiana na diet.
Diet, mlo.
Mlo.
Huu ni mlo. Ukisikia diet sio kwamba ufanye mazoezi, ni mlo.
Ni mlo huo.
Aha. Na swali la kwanza hapa linasemaje hili?
How often do you eat meat poultry?
Meat Poultry.
Yes.
Maana yake
ni kwamba je, wewe ni mara kwa mara unatumia nyama za ndege ndege kama vile kuku, bata?
Maana yake ndege mtu anaweza kujua labda ndege moshi au helikopta.
Hamna, ndege moshi hailiwi.
Ni ndege tu wa kawaida.
Yes.
Sio chozi, sio titi, ila ni ndege.
Yeah.
Yeah, usije ukajua kwamba ni ndege helikopta au ndege Air Tanzania. No, ni ndege kama ndege. Bata ni ndege, kuku ni ndege, ndege ni ndege, sawa. Kwa hiyo kama utakuwa unatumia hata kuku kwa muda fulani, kwa nini utasema we mwenyewe hapa kuna select, ukibonyeza watakuletea jinsi ya kusema. Kuna never to me, kuna very rarely, lakini kuna don't eat, yani manake si, yani Yani silagi kabisa.
haulagi kabisa.
Often manake
nakula mara kwa mara, yani
very often manake Najua watu wengi sana tutajaza hii very rarely manake nini?
nakula zaidi. Hiyo ni silagi kabisa, yani silagi zaidi, yani tunaweza tukasema ni mara chache.
Yes, najua wengi mtajaza very rarely, mara chache kama mimi. Yes, mara chache sana mpaka niende sehemu nikute mguu wa kuku labda ndo nakuwa.
Hapana, kuna matajiri wanaweza kajaza hapo hata often.
Ni wachache sasa, yani nazungumzia kwamba watu wengi ambao watajaza hapa ni mara chache sana.
Yes.
Yes. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa najaza mara chache. Jaza kitu cha ukweli. Lakini pia wakati unajaza unaweza ukajaza kama hivyo afu maandishi yakawa kama hivyo, umeona yamejikata fulani. Utatoa hii dude hapa, utaweka kwanza select ili usome kwanza ili bango nini kinatakikana kila neno, ili ukija unaanza kuliweka tu, au unaweza kuanzia hata chini. Twende hii ya chini wanasemaje?
Do you take multivitamin once a day?
Ehe, maana yake
ni kwamba unatumiaga vyakula vile ambavyo vina vitamini zile zote ambazo zilizochanganyika, kwa mfano vitamini A, B, C, D.
Sasa hivyo vyakula labda tavitumia nikiwa wapi ama vyakula gani?
Hivyo vyakula ni kama vile tunaweza tukasema mboga mboga.
Mboga mboga. Sasa kuna mboga mboga nyingi, kuna mboga mboga marage, mboga mboga dagaa, mboga mboga mboga.
Yes.
Sasa mboga mboga gani?
Hapo sasa ndo unatakiwa urudi katika makundi ya vyakula uende ukayasome kwa umakini, lakini pia
Kwa mfano wako sasa.
Kwa mfano wangu mimi naweza nikakwambia hata tumia tu nanili Chinese hizi.
Ina vitamini.
Yeah, hata mwanga wa jua pia una vitamini.
Kwa hiyo na hapa swali linasemaje?
Unatumia vitamini zote kwa siku?
Anatumia mara chache kwa sababu kuna muda anatumia ya jua, kuna muda anatumia mboga ya majani. Kwa hiyo hapa kuna select, nikibonyeza tasema no au inakuwaje?
Wewe mwanga wa jua unapata, baadhi ya vitamini unazipata. Kwa hapo unaweza ukasema yes.
Kwa hiyo natumia pia.
Unatumia.
Okay. Hapa wanasema kwamba bado huja complete ya juu, kwa hiyo ni lazima complete yote. Yes, kuna hii hapa tumeanzia chini ili maneno yasijikate. Kuna hii hapa inasema kwamba out of 10 you are eat fruits vegetables. Maana yake nini?
Je, ni kwamba unatumia matunda na mboga mboga?
Ya, nikibonyeza hapa kuna select, wananiambia kwamba ni never, yani maana yake situmii. Nimeanza kuelewa kidogo. Very rare, kawaida, si ndio?
Mara chache.
Mara chache. Don't eat, silagi, si ndio?
Yes.
Often, Mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Very often,
Mara kwa mara zaidi.
Basi mimi hapa mwenzeni natumiaga mara chache, kwa hiyo utaweka very rarely. Yes, na yenyewe imekata maandishi kama unavyoona, maandishi yamejikata. Kwa hiyo utatoa, atakuja kuijaza baadaye, kwa sababu nimeshajua kwamba hii vegetable utaweka very rarely. Takwenda hii hapa, anasema do you take aspirin once day a day? Hivi inasomekaje kwanza hii?
Do you take aspirin once day?
Maana yake hii
Hiyo aspirin ndugu zangu kwa Kiswahili ni aspirin.
Kwa Kiswahili ni aspirin.
Yeah.
Ila unaweza kutusomea hata neno moja moja labda tuelewe.
Do you take, yani ni kwamba unapata aspirin kwa siku.
Tuone jibu tunajibuje, maana yake aspirin ni kwa Kiswahili, wale waliosoma Kiswahili, yes, na penyewe inakuja kwa Kiswahili. Sasa hii imeleta yes no, sijui sasa tunaijibuje.
Hii hapo kipengele ni aspirin, maana yake aspirin kwa Kiswahili ni aspirin. Alafu aspirin kuna watu ambao yani bado hatujawahi kuzitumia hizo aspirin zenyewe. Ila nahisi kabisa aspirin ni kama vile mboga fulani.
Aspirin kama mboga.
Ni muundo kama vile wa cabbage hivi.
Aha, kwa hiyo hii naweza nikasema hata yes.
Yes.
Okay, taweka yes, maneno yajajikata. Kuna hii wanaita how much coffee do you drink a day? Hii naielewa hata mimi kwamba kwa siku ama yes, kila siku ama kwa siku unakunywaga kahawa, si ndio? Yes.
Yani kwa siku unakunywaga kahawa mara ngapi?
Aha. Sasa hii how much coffee do you drink a day? Wanasema kwamba kwa siku unakunywaga kahawa mara ngapi? Alafu hapa wameandika kwamba none, yani sinywagi. Hapa wameandika 1 cup maana yake kikombe kimoja, 2 cups maana yake vikombe viwili, 3 cups kama hivyo. Mimi nitaweka none kwa sababu situmiagi kabisa. Yes, lakini pia kuna hii wanasema what asilimia. Hebu isome hii, imenishinda kidogo.
Hiyo asilimia kwa Kiingereza nadhani kwamba tunaelewana, ni neno percentage.
Yeah.
What percentage of your diet in non-veg food? Yaani ni asilimia ngapi unazozitumia katika ulaji wako wa chakula cha aina mboga mboga?
Wanasema hapa sijakuelewa hata mimi na yani, hem tueleweshe kwa Kiswahili wanasemaje hii?
Yaani ni kwamba ni asilimia ngapi unazozitumia katika ulaji wa mboga mboga?
Yes. Aha, yani kwa mfano kama nilikuwa nakula sasa chakula changu cha mchana, naweza kuwa nimeweka manyama manyama afu mboga kidogo sana.
Yes.
Yani kwa hiyo kile inakuwa ni asilimia chache.
Asilimia chache.
Ndugu mtazamaji, kama bado hujaelewa ni kwamba tunakufafanulia maneno ambayo utayajaza ama maswali ambayo yanatoka kwa Kiingereza hapa katika hii application, na utakapoyajaza basi kutokana na mambo yako unayofanya ama na mboga zako unavyozitumia ama na vitu vingine unavyotumia, hii application itaweza kukwambia kwamba utaweza ukafa mwaka gani kutokana na mambo unayoyafanya. Kwa hiyo tunakushauri kwamba mambo hatarishi yapunguze ili uweze kusogeza miaka kutokana na mambo yako unayoyafanya. Mambo hatarishi uyapunguze. Mambo hatarishi nadhani hata wewe mwenyewe unayajua. Yes, tulikuwa kuna hii wanasema what asilimia of do you eat, wanasemaje?
Diet, hiyo ni
Kwamba unatumia mboga zako za majani kwamba kwa asilimia ngapi? Mimi kwa mimi hapa mboga zangu za majani naweza kuwa natumia kwa asilimia 25. Yes, kwa sasa lakini
Jitahidi kuongeza.
Yes, kwa sasa natumia kama vile asilimia 25. Sijajua wewe labda mwenzangu unatumia asilimia ngapi?
Mi hadi 50 hapo natoboa.
50.
Yes.
Inaonekana kupata nyama kwako ni shida sana.
Hapana, hapana. Yaani inazingatia diet mimi.
Unazingatia diet?
Yes.
Acha unatudanganya paka na sisi. Kumbuka watu wanakuona live kupitia Teacher Sauti ya Sifa.
Nawaambia kitu cha ukweli, kitu true.
Au ndo hilo unajifichia ndani ya umaskini? Unajificha uonekane na wewe kwamba unazingatia kwamba wanavyosema watu wa afya.
Amna, unajua unapata mazingira jinsi yalivyo. Kwa mfano wewe unaishi Mchichani, kwa hiyo lazima uzingatie diet ya mboga mboga.
Kwa hiyo ukiwa unaishi machinjioni lazima uzingatie diet ya nyama nyama.
Amna, ni hela yako tu.
Sasa hapo ndo umesema ukweli. So kuna hii wanaita how is your fish put meat cooked. Inamaanisha nini hii?
Hii hapo inahusiana na habari za samaki na poultry. Niliwaambia kabisa ni vitu kama vile ndege ndege fulani hivi. Kwa hiyo yani umeulizwa, je, nyama za samaki, nyama za ndege ndege kama kuku, bata, jogoo, sijui nini, unatumiaga kwa siku yani mara ngapi au je, kwa siku waga unapikaga, unatumia?
Yani tuseme kwamba hizi nyama kama vile yani nyama za ndege, samaki, sijui mboga mboga za majani, waga unazipikaga?
Waga unazipika na unazila.
Na unazila. Yes, hapa kuna select wanatuambia kwamba kuna vitu vi 1 2 3 4 5 6. Kuna vitu kama sita hivi au saba. La kwanza ni select yenyewe, lakini la pili ni rare na hii ya tatu ni medium well. Hii ya nne ni don't eat medium. Hii ya sita ni medium rare. Hii ya saba sijui ya ndo ya sita, yes, imenichanganya kidogo. Hii inaitwa well done. Sasa hii ya kwanza kwanza rare inamaanisha nini?
Rare tunaweza tukasema kwamba ni vibaya, tunaweza tukasema kwa sababu hapo kuna neno cooked utajiongeza ni neno pika.
vibaya,
Kwa hiyo unaweza ukawa unapika hizo nyama haziivi rare.
au Vibaya.
Si ndio maana ya rare?
Yes, na hii medium well,
Yani napika kawaida fulani
na hii don't eat medium,
Si, yani situmii
na wala speak na wala speak.
Na wala sipikagi kabisa.
Na hii medium rare,
Ya kawaida tu.
Na hii well done,
Ya, hapo nakaanga kweli kweli, yani vizuri.
Kwa hiyo hii medium well umesemaje?
Hii hapa medium well ni ya kawaida.
Basi mimi nitaweka kawaida kwamba waga napika kawaida, lakini tunaona maandishi yamejikata, kwa hiyo hii itaiacha kwa sababu nimeshajua kama hapa tajaza medium well. Yes, kwa hiyo utaweka select tu hivi. Tunakwenda kwenye hii hapa ya pili sasa. How often do you use butter cream?
How often do you use butter cream?
Aha.
Ila hapo neno butter cream ni maneno ambao wale ambao wanaokulaga pop, wanaokula tunasema ice cream wanaelewa zaidi.
Ndio.
Najua ndugu yangu kupata ice cream waga ni kwako ni adimu.
Paka nitolewe out.
Mpaka utolewe out.
Sio nitolewe out na nani nani, nitolewe out na demu wangu.
Aha, sasa wewe unajitahidi unamwambia na kununulia ice cream. Maana yake kwamba umeulizwa, je, unatumia mara kwa mara So ice cream, siagi?
Aha. Ice cream? Siagi, yani kama maana yake kama maziwa fulani hivi.
Maziwa fulani hivi.
Kama ya unga sasa.
Yes.
Kwa hiyo sasa wameniuliza kwamba unatumia mara kwa mara maziwa ya unga?
Yeah.
Aha. Hapa kuna select wameniwekea kwamba never, very rarely, don't eat, often, very often. Mimi kama mimi hapa kwamba taweka tu never kwa sababu situmiagi mimi maziwa ya unga.
Unajulikana tu, umepauka sana.
Yeah. Yes, bora nipauke, lakini vitu kama hivi vingine vya wazungu waga si no sivifagilii kabisa. Kuna hii ya kwanza ambayo ameandika how often do you eat meat put. Hii inasomekaje au inamaanisha nini?
Nakumbuka yeye hapa wakati tunaanza tulitafsiri ila tukaruka kwa sababu maneno yatajikata.
Alikuwa anajikata.
Yes. Kwa hiyo naamini wakati nilivyokuwa nakusomea ulikuwa unanisikiliza.
Yes, lakini sasa ndo hivyo binadamu tena, afu ndo hivyo lugha za wenzetu hizi.
Ni bora hata ingekuwa lugha ya Kichina ningeweza kuwatafsiria ama ningeweza kuwasomea shuhahi. Umeona?
Yes, mwenyewe naelewa.
Yes. Sasa hii inamaanisha nini? Often you yes. Often do you eat meat put?
Ni kwamba unakula nyama nyama za ndege ndege hawa kama bata, kuku. Sio kila muda niwe nakwambia kwamba poultry ni ndege ndege.
Kwa hiyo hapa sasa ta select kwamba taweka
Hapa tulisema kwamba utajaza hii hapa neno very rarely.
Kawaida.
Yes.
Yani
au ya kawaida kabisa.
Very rarely ya kawaida kabisa.
Yeah.
Lakini pia kuna maneno ambayo tujajaza hapa tuseme yamejikata, kimfano kama hii au easy fish put meat cooked, tukasema kwamba tajaza medium well.
Medium well.
Aha, lakini kuna hii how often you eat fruit vegetable, nikasema kwamba tajaza
and utajaza very very rare.
Very rare, kawaida.
Yeah.
Natumia mboga za majani kawaida.
Na matunda matunda.
Yes. Baada ya hapo sasa, ndugu mtazamaji, utabonyeza continue. Kumbuka kwamba tufuatilie vizuri sana ili uweze kujua ni siku ipi ama ni mwaka gani. Yes, sio siku, ni mwaka gani, kutokana na mambo yako unayoyafanya unaweza ukaaga dunia. Punguza mambo hatarishi ili uongeze miaka yako. Yes, ni miaka yako, sio miako yako, miaka yako zaidi. Hapa sasa kuna wametuambia kwamba hivi it is your final countdown. Hii ni kila saa wanatuambia hivi. Sasa kuna hii ya chini hapa wanasemaje hii healthy?
Hapana, hapana, hapana. Ila hapo neno linatamkwa health.
Healthy.
Yes.
Healthy inamaanisha nini hii labda?
Nadhani kwamba wale waliosoma masuala ya afya wanaelewa maana ya health. Health ni afya.
Health ni afya.
Yes.
Afya yako.
Yeah.
Au afya yangu au afya zetu. Sasa hapa katika afya naona hapa la kwanza kabisa umetuandika kwamba how often do you brush your teeth?
Hapana, umeulizwa how often do you brush your teeth?
Ehe, ndio.
Yaani ni kwamba kwa siku waga unapiga mswaki, unasugua meno yako. Haujaambiwa kwamba unasugulia mti.
Ehe, yani unasugua meno yako.
Yes.
Mbona kama wanataka watuchunganishe na watazamaji sasa?
Hapo sio kwamba unachonganishwa na watazamaji, ni kwamba unajichonganisha wewe mwenyewe.
Maana yake kitu ninachotakiwa kujaza hapa ni cha ukweli.
E, cha ukweli.
Sasa kwa nini wanataka wanichonganishe na watazamaji?
Wewe jaza tu, kama upigi mswaki andika.
Aha. Sasa kutokana na afya yangu kwamba meno yangu yalikuwa legelege, tajaza kwamba tusome kwanza hii hapa kuna rare, wanasemaje rare?
Ni kwamba utumii kabisa.
Ehe, hii ounce day.
Once day anatumia kwa siku moja.
Ehe, twice a day.
Natumia mara mbili kwa siku.
Times a day.
Mara tatu kwa siku.
Every 2 days.
Kwa kila siku yani.
Kila siku.
Mara mbili.
Na ile hiyo ya juu Na hiyo ounce day
kwamba utumii. kwa siku mara moja.
Basi ni ounce day. Yes, afadhali. Sijadanganya kabisa. Yes, lakini tunaona kabisa mara baada ya kujaza hapo maneno yamejikatakata kama hivi ulivyopata kuona. Kwa hiyo hapa tutapaacha wazi, tutakuja kujaza baadaye.
Lakini Teacher Sifa, unakumbushwa kwamba afya bora, kila baada ya kumaliza kula unatakiwa utumie mswaki.
Ndio Na hiyo ni kwa wale wanasema kwamba ni rich dad, ni rich, yani rich family. Achana na sisi poor family.
Hapana.
Unajua poor family yani anaweza akaacha kupiga hata mswaki hata miezi 3, ila rich dad anaweza kanywa chai afu akapiga mswaki. Ushanipata eh?
Ya, kwa hiyo unataka umaanishi kwamba kuna wengine wanakunywa maji wanapiga mswaki.
Yes, hao ni rich, na nimeshawahi kushuhudia sehemu moja hivi kuna mtu alitafuna jojo akapiga mswaki.
Ah?
Na huyo alikuwa ni rich family.
Ya, sema teacher, kamdomo wako teacher.
Ah, nipunguze.
Yes.
Kauchangamfu.
Okay.
Sa twende kwenye vitu vyetu hapa. Kuna how much time you are spend in sun. How much time you are spend in sun. Spend ama spend ama spondo.
Ya, ni spend hivyo hivyo ulivyosoma.
Ndio.
Ni kwamba ni kwa muda, yani ni mara ngapi unakaa sana juani juani.
Kama unakumbuka teacher, nilikwambia kwamba vitamin, hata jua pia ni vitamin.
Ehe, Nakumbuka.
Yes.
Na hasa ni jua la asubuhi.
Yeah.
Lakini sisi watu wa chini ama sisi wa huku Swahili tumezidisha, maanake jua tunalipata paka mchana, mtu anamkuta anatoka majasho.
Yes.
Majasho ya kutosha na mwagika.
Alafu anasema kwamba mwanaume kula kwa jasho.
Au unasikia anapata vitamini. Kwa hiyo umesema kwamba
ni kwa muda gani unakaa juani?
Kwa muda gani nakaa juani?
Yes.
Kutokana na mimi mwenyewe hapa kuna vitu kama haya, kuna none, yani hapana sky, si ndio?
Yes. Yeah.
Kuna very little, maana yake
Very little, yani mara chache chache.
Moderate amount,
Moderate yani kwa kiwango kidogo.
Quite a lot,
Na quite a lot yani quite a lot yani imenipotea.
Twende all of the time,
Kila muda, ndo wale waliosemea kwamba wanapata vitamini D hadi mida ya saa 8.
Hadi mida ya saa 8 unamkuta mtu na majasho anapata vitamini D.
Yeah.
Anasingizia kwamba anapata vitamin. Sasa hapa mimi hii very lightly kama vile nimeipenda. Very lightly inamaanisha nini?
Hii hapo inamaanisha kwamba mara chache chache, yani kwa kiwango kidogo.
Yes, hii ni very light. Mi kwangu ni very light, lakini tunaona maandishi yamejikata. Very little, lakini maandishi yamejikata, kwa hiyo tutapunguza hapa, tutakuja kujaza baadaye. Hii wanasema how often do you exercise? Yes, hii hata ukimwambia mtoto mdogo, tukimwambia exercise, atakwambia exercise pupils book, yani maana yake kama mazoezi fulani, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hapa bila shaka wanauliza kwamba unafanyaga mazoezi?
Umeielewa hiyo.
Yes. Sasa hapa mimi nitaweka tu never, sifanyagi.
Kwa nini sasa ufanyaje?
Na unajua yani kazi tunazofanya ni muda mdogo sana tunapata. Yani kwa mfano
Au ndo unataka uniambie kwamba kazi yenyewe unayofanya ni mazoezi tosha?
Ni mazoezi, lakini kwa upande mwingine hata kama ukiwa unafanya kazi ngumu, nahisi kwamba hayo sio mazoezi, hiyo ni kazi. Unajua kazi ni kazi na mazoezi ni mazoezi. Kama hujanielewa hapo.
Nimeshakupata.
Ehe, sasa hii select itaweka select kwa sababu naona maandishi kama yamejikata, lakini no, ngoja tu niweke never kwa sababu haya maandishi ya chini hapa kama vile yamejikata tu kabisa. Sasa kuna hii hapa ya chini wanaita physicians recommended weight. Inasomwa hivyo?
Hapo umeulizwa kwamba physician recommended weight ni masuala yanayohusika na uzito.
Ndio. Aha, yani kama uzito wangu.
Yeah, uzito wako.
Ehe, kwa hiyo nikibonyeza hapa select takutana na kwamba wameandika underweight, maana yake
yani chini ya uzito.
Optima weight.
Optimal weight ni uzito ule wa kawaida, ule wa watoto tu kabisa.
Ehe, Watoto.
Yes.
Over 15 ya sehemu wasomee.
Over 15 LBS, yani ni kwamba ni zaidi ya uzito wa 15.
Ndio, kuna over
Over 30.
Yes.
Over 30 LBS ni kwamba juu ya 30.
Ama zaidi ya 30.
Yes.
Lai over Ehe.
Over 50.
Ni zaidi ya 50.
Ni juu Ya 50.
Kwa hiyo mimi na uzito zaidi ya 50.
Umepima mwaka gani kwanza?
Uzito nimepima mwaka huu 2025 kutokana na sehemu ninayofanyia kazi. Aha. Kuna hii sasa wanasema kwamba did you
undergo any major medical treatment, surgery in, hapo mbele nadhani kwamba vimekatika, lakini mpaka ukishaona neno treatment maanake ni matibabu, medical maanake ni madawa, surgery ni huduma.
Lakini
Kwa hiyo hapa unaulizwa ni je, ni kwamba unapataga matibabu au unaendaga kucheki afya yako mara kwa mara?
Yani kwamba unaendaga kucheki afya yako mara kwa mara.
Yes.
Nikibonyeza hapa kuna select, naona kuna yes, kuna no. No, mimi si naweza nikapitisha hata miaka 5 sijaenda hospitali. Yani ndo hivyo tu, yani ndo nilivyokuwa. Kwa sasa hapa tutajaza yote chap chap. How often do you brush your teeth? You nini teeth? Test.
Yes.
Wanasemaje?
Unapigaga mswaki, brother?
Kwa hiyo mimi nitaweka hapa once day.
Kwa siku mara moja.
Ndio, lakini kuna how much time you are spend in sun, unakaa juani mara ngapi? Labda very light.
Very little.
Tulisema kwamba tutaweka hiyo.
Yes.
Baada ya kujaza hapo, tunahamia hapa chini, kuna neno ambayo imeandika in
Are you exposed to air pollution?
Yes.
Tuwasomee kwanza kichwa cha habari kinamaanisha nini?
Neno kwamba wameandika environment.
Environment.
Yes.
Maana yake sasa
Environment ni masuala ya mazingira.
Mazingira.
Yeah.
Aha, sasa hapa chini wameandika "Are you exposed to air Maana yake
pollution?" kwamba unachafua mazingira, yani hali ya hewa.
Kuchafua hali ya hewa, labda mtu anaweza kuzania labda kupumua au kwa lugha ya fasaha anasema kujamba. No, unaweza kuchafua hali ya hewa kwa kuweka labda magesi manini manini. No, mimi sichafuagi hali ya hewa brother. Sasa sio uende kwenye akili za kitoto labda kujamba au yes, ndo kupumua hivyo hivyo.
Hata kujamba pia ni kuchafua hali ya hewa.
Hamna, hiyo imekaa vibaya hiyo. No, hiyo no. Twende kuna hii radon exposure.
Hapo ndugu zangu nisiwadanganye tu. Ila hapa neno nakumbuka nilishindwa kuelewa maana yake. Najua si lugha ngeni hizi, sio kwamba kila kitu nitakuwa nakipata.
Basi sasa hapa kwa hiyo tuseme kwamba tuseme tu hii exposure inamaanisha nini?
Tufanye hii hapo exposure, yani nilishindwa kuelewa neno zima. Ila exposure tunaweza tukasema kwamba ni na yenyewe nao ni moja kati ya uharibifu, kwa sababu tumeona hapa exposed ni uharibifu, na hii exposure na yenyewe ndio tuseme ni uharibifu.
Basi kwa hiyo hapa na penyewe nitaweka no. Baada ya kuweka no, sasa wametuhamishia katika kipengele cha familia, ambacho hichi ndo kipengele cha mwisho, ambacho hichi ndo kipengele ambacho ukimaliza utakalkuleti taarifa zako pamoja na vitu unavyovifanya na maswala ambayo unayafanya, yani na mwili wako unavyofanya, utapata ni mwaka gani utakufa kutokana na vitu unavyovifanya kwa wakati huo ama kwa miaka hii hapo ama kwa siku hizo ambazo saizi unaishi. Kwamba baada ya kujibu hayo maswali yote, sisi tunakusaidia tu kujibu maswali hayo na kufafanulia kwa Kiingereza ili usije ukasumbuka. Lakini jaza taarifa zako wewe kama wewe. Hizi taarifa ambazo nazijaza hapa ni taarifa zangu mimi Teacher Sauti ya Sifa. Twendeni mkaone ni mwaka gani naweza nikashuka hapo chini, kwa sababu kila nafsi imeandikwa kwamba itaonja umauti. Twende hapa, tumeenda kuna kipengele cha familia, si ndio?
Yes.
Kuna hii doisi.
Hapana, hapana. Hii hapo inaitwa does.
Dazi.
Yes.
Debit, debates.
Diabetes.
Diabetes run in your family.
Yeah.
Wanasemaje?
Ni kwamba je, hiyo diabetes wasiojua inamaanisha kwamba kisukari.
Ndio.
Kisukari, ule ugonjwa fulani hivi kama vile pressure.
Ndio tunataka kwa pamoja.
Kwa pamoja tunasema kwamba je, ushagai kuathirika, yani ushaathirika kwa kisukari?
Katika usha kuathirika kwa kisukari katika familia yako au imekaaje?
Does the diabetes run in your family? Je, umekimbia labda familia yako kwa kuathirika kisukari?
No.
Yeah.
Twende hapa, kuna how long did you grand rent life?
Grandparent live.
Ehe.
Je, yani wale wazee wako kwa mfano kina bibi, kina babu wameishi kwa muda gani?
Ndio. Yes, wale manake hata mimi mwenyewe sijawakuta.
Yeah.
Yaani nimekuta hawapo. Ila wewe ambaye bibi yako hadi sasa hivi yupo hapo, itakuwa ni vizuri ukamjaza kaishi kwa muda gani, kwa sababu hii application ilichogundua inataka kuona kwamba bibi zako ameishi kwa muda gani, ili na wewe kuambie kwamba utafata ukoo wako kwamba na wewe utaishi kwa muda gani. Ni wajanja wa jamaa. Baada ya kubonyeza hilo neno kwamba wanasema kwamba bibi zako ama babu zako ama wazee wako wameishi kwa muda gani, naona hapa kuna pesti 60, kuna pesti 70. Inakuwaje?
Hiyo past 60, past ni wakati uliopita, ni miaka 60 iliyopita, miaka 70 iliyopita, miaka 80 iliyopita, miaka 90 iliyopita.
Before.
Hapo hapo tunakutana na neno before 60 ni kabla,
kabla ya miaka 60
ya walikuwa washadedi hao.
Na hii past yani miaka yani
Miaka 60 wenyewe wanaendeleaga tu kuishi.
Yani kwamba badogo tu wanaishi yani miaka 60.
Huenda ilivyofika labda 65 ndo wakaja wakafariki.
Sasa hapo sijapata kwamba bibi zangu waliishi mpaka miaka gani, lakini kwa uhakika naweza nikasema kwamba waliishi kwenye 80 hivi.
Kwenye 80?
Yes.
Na usiona ongezea.
Hii style live ina
Still alive. Wanaishigi tu lakini wewe uelewi.
Yani wanaishigi tu, yani naona wanaishi.
Wewe wanaishi.
Sasa hapa inabidi niweke kwenye 80.
Kuna 80?
Yes.
Una uhakika?
Sasa hapo nakosa majawabu, lakini
weka tu hapo kuna pasti 70 hapo.
Kuna pasti 70.
Yes.
Inamaanisha kwamba kama nimekosea naweza nikapunguziwa miaka yangu ya kuishi kule, kwa sababu taarifa nakuwa nimejaza sio sahihi. Wenyewe wanataka wachukue paka na wazee wako. Sasa Nitajaribu tena siku nyingine kumuuliza baba kwamba wazee wangu waliishi paka miaka mingapi, alafu takuja tena kujaza.
paka na wazee wako.
Lakini kwa sasa unanishauri kwamba niweke 70. Yes, unabidi utusikilize sisi tunavyojaza hapa ili wewe uje kufanikiwa kiurahisi kabisa. Hii inasemaje? Do you frequently
use vehicle?
Maana yake
Yani sio kwamba kila kitu utakuwa unakipata. Nadhani kwamba kwa wale ninaokosea wanajiongeza huko. Ila kwa hili neno linavyoeleweka linasema do you frequently use vehicle, ni kwamba unatumiaga mara kwa mara, frequent, mara kwa mara chombo cha moto, vehicle.
Yani ni chombo cha moto kama gari, pikipiki.
so baskeli
Hasa wa mabodaboda sasa hivi ndio wamekuwa wanatumia vyombo vya moto. Maana yake ukisema ni kwamba ni gari, no, ila pikipiki ndio chombo cha moto mimi ninavyodhani kwa sasa.
Kwa sasa hivi.
Yes, no.
Hautumii?
Sijawahi kutumia na wala situmii. Kuna hii how often do you find stressed?
Ni kwa muda gani waga unakaga na stress zako? Stress ni yale mawazo, hali ya mawazo.
Mawazo.
Yes.
Yaani na mawazo kila muda kwa mimi hapa. Kuna hii very often.
Yani umezidisha mawazo.
Kuna hii sometimes.
Sometimes yani ni inajitokeza tu.
Very
mara chache.
Often Mara kwa mara.
mara kwa mara. Yes.
Hii ni mara kwa mara. Ngoja nichukue mara kwa mara, maanake mara kwa mara nakuwa na mawazo. Ehe, who you are?
Wewe ni nani?
Wananiambia kwamba mimi ni nani? Who are you?
Who you are?
Who you are? Aha. Kwa hiyo wameniambia mimi ni nani? Mimi ni hapa wamesema kwamba kuna normal, kuna pessimistic, optimistic. Inamaanisha nini? Normal najua kwamba ni kawaida.
Normal ni kawaida, pessimistic ni hapo kaneno kamenipotea.
ndio Kaneno kamekupotea.
Yes.
Twende hiyo ya chini.
Optimistic ni mwana machaguzi chaguzi fulani hivi. Yaani ni mtu wa kujichagua, wa kujichagulia mambo yako.
Sasa mimi ni mtu wa kawaida, taweka normal, lakini kama unajua hilo maana ya hilo neno utaweza ukaweka. Baada ya hapo basi tutakuwa tumemaliza, na pia asante sana wanakuita nani?
Wananiita Fire Intes.
Yes, asante sana kwa kunisaidia hapa paka kujua Kiingereza hichi, lakini pia kuwasaidia watu wanaonitizama sasa hivi kupitia Teacher Sauti ya Sifa. Wewe ambaye unanitizama kupitia Teacher Sauti ya Sifa, hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata video. Tunakwenda kukalkulate mambo yote ama taarifa zangu zote nilizojaza ili wanipe mwaka wangu kutokana na mambo yangu ninayofanya, kutokana na vitu vyangu ninavyofanya, kutokana na mlo wangu ninaofanya, kutokana na wazazi wangu waliishi miaka mingapi, mimi naweza nikaishi miaka mingapi kutokana na taarifa zangu nilizozijaza mimi. Hii decimeter ama deci clock ama dead clock, yani saa ya kifo, itanikalkuletia na itasema kwamba wewe utakufa mwaka gani. Twende tukalkulate hapa. Tap. Baada ya kukalkulate, yes, basi wameniletea kwamba hii hapa kutokana na mambo ambayo nimeshayajaza hapo. Hakikisha kwamba mambo uliyoyajaza hapo nyuma yawe ya ukweli kabisa. Ukijaza mambo ya uongo tofauti na wewe, itakuletea mwaka ambao utakuwa ni wa uongo. Jaza kila kitu cha ukweli. Hapa naambia kwamba nitaweza kufariki tarehe 18, si ndio? Yaani wananikadiria tarehe, lakini hizo tarehe sio kweli. Wewe chukua tu mwaka. Mwaka huu hapa wanasema kwamba ni 2000 na ngapi?
2103.
Na sasa hivi tuko 2000 na ngapi?
2025.
Kwa hiyo na kama vile bado miaka mingapi?
Kama vile una miaka kabisa, kama vile kwa makadirio hapo ya haraka haraka una miaka karibia 80 hivi.
80.
Yes.
Sasa kutokana na taarifa zangu nilizojaza, wamesema kwamba bado na miaka yani bado naishi miaka 80, lakini pia taweza nikaaga dunia mwaka 2103. Taarifa hizi ambazo nimejaza hapa ni taarifa za chapchapu tu ili kuelekeza wewe lugha au kuelekeza maswali ama maswali ambayo wanauliza wenyewe Ili uweze kujibu. Sisi tumekufafanulia hapo, nilikuwa na Fire hapa, Fire Intes kutoka pale Sauti ya Sifa Film. Naam. Basi hivyo ndivyo ambavyo ukimaliza kujaza ama ukijaza taarifa zako unaweza ukagundua mwaka wako ambao utaweza kufariki dunia. Mimi niambia kwamba kutokana na taarifa nilizojaza hapo kwamba nitafariki mwaka 2100, mwaka 2103. Lakini zile taarifa nyingi nilizojaza hapo ni taarifa za uongo. Kwa hiyo taenda kucheki taarifa zangu vizuri ama tajipanga kujibu taarifa zangu vizuri ama kuweka taarifa zangu vizuri, alafu then nitarudi. So wewe ambaye unapenda labda kujifunza kitu kingine chochote, toa comment hapo chini ili wa kwanza kupewa kitu chako ama ili wa kwanza kufundishwa kitu ambacho umekisema. Kama kawaida mimi naitwa Teacher Sauti ya Sifa. Tukutane wakati mwingine katika video yangu ambayo inafuata hivi punde, video ya jinsi ya kupiga biti za Bongo Flava, biti za hip hop, biti za kwaya, biti za kaswida, biti za tarab, biti za aina yoyote ile kupitia simu yako ya mkononi. Mambo mazuri yanakuja, usisahau kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Bye.